Sasa leo tunaelekea katika mada ambayo tumekuandalia hii leo ni pamoja na klabu zetu zinafahamu umuhimu wa biashara ya vifaa vya michezo kwa namna ambavyo biashara hii imekuwa kubwa sana duniani. Je, vilabu vyetu vyote kwa pamoja vinafahamu umuhimu wake? Maana tumeona kwa siku za hivi karibuni klabu kama KMC wamesaini mkataba wa usambazaji na utengenezaji wa bidhaa za michezo, lakini pia tunafahamu Simba na Yanga ziko katika utaratibu huo pia na klabu nyingine tofauti tofauti, lakini tuna klabu 16 ambazo zinashiriki ligi kuu, lakini si hivyo tu, tuna ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili. Je, vilabu vyetu vyote vinafahamu umuhimu wa biashara ya vifaa vya michezo ili kukuza ile kipato cha klabu husika? Ndio tunazungumza hapa sasa. Hakikisha unaungana nasi katika mitandao yetu ya kijamii TV3 Tanzania, Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tuandikie maoni yako huko, tutayaona. Lakini kwa hapa studio tuna mchambuzi wetu Ayubu Mgando, naye anatupa tathmini yake kuhusiana na hili. Ayubu, unadhani vilabu vyetu vinatambua umuhimu wa biashara ya vifaa vya michezo kukuza ama kuongeza kipato cha klabu?
Ni ngumu kusema, lakini kwangu mimi naweza nikasema hapana, hawatambui. Kama wangekuwa wanatambua hizo faida, basi wangefanya jitihada za kuhakikisha wanazifanya hizo biashara. Tunalalamika timu hizi timu zetu, tukiondoa hawa watu ambao tunaita wafadhili wanaenda kwenye hizi timu, ukiwaondoa wale, hizi timu ni masikini kweli kweli. Kwa hiyo na hapa nazungumzia hizi timu kubwa ambazo ndo kongwe hapa Tanzania, Simba na Yanga. Na hivi vilabu vingine vinatakiwa kuiga hawa watangulizi wao. Kama hawa wakubwa hawafanyi chochote kuonyesha kwamba wanathamini biashara ama vyanzo vya mapato ambavyo vinaweza vikaingia ama pesa inaweza kuingia kwa kuuza tu vile vifaa vya timu. Sasa hapa ndipo tatizo linapoanzia. Mtu anajua vifaa vya timu, anajua ni ile jezi peke yake, kitu ambacho hakipo hivyo.
Jezi tu peke yake.
Kwa mfano, kwa timu za wenzetu ambazo zimeendelea, zimepiga hatua kubwa kwenye soka, wao wanaingia mkataba na kampuni X ambao wao watakuwa wanasambaza zile jezi. Ile kampuni inapoingia mkataba na timu kama Simba ama Yanga, kuna billions of money zinawekwa kwenye ule mkataba kwamba okay, sisi tutakutengenezea wewe jezi miaka 10. Thamani ya mkataba wako kwa hii miaka 10 ambayo tutakuwa tunakutengenezea jezi bilioni 500. Hizo zinaingia kwenye akaunti ya Simba. Labda kwa mwaka tunaingiza bilioni 100. Kwa hiyo miaka 10 labda thamani yake itakuwa ni hiyo bilioni 500. Okay? Ile inaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya timu. Mauzo ya jezi, ile kampuni ikiuza, Simba pia itanufaika ama Yanga itanufaika, kuna asilimia fulani ambayo itakuwa inaingia kwenye club.
Kwenye club.
Kwa mfano sasa hivi GSM anauza jezi labda 35,000. Labda Yanga wanachukua 2,000 kati ya ile 35,000.
Na jana tumeona punguzo jana kwa Yanga.
Yes. Yaani katika jezi ile labda inauzwa 35,000, Yanga anachukua shilingi 2,000. Sawa. Lakini je, kuna mkataba ambao umeingiwa na Yanga na huyo ambaye anatengeneza hizo jezi?
Au tunafanya kishikaji.
Yes, kishikaji kwamba okay, wewe unanitengenezea mimi jezi. Wewe hizo jezi zako zikiuzwa huku unatengeneza faida. Mimi napata faida gani kama team? Kwa lazima hizi timu zikae chini ziangalie hawa ambao wanawasupply hizi jezi, mkataba uingie kwamba bwana, mimi nitakuwa na supply jezi kwako, nitakuwa naweka bilioni 5 kwa kila baada ya miaka labda 5 ndo mkataba wetu tunasema hivyo. Thamani yake itakuwa kila msimu ama kila mwaka ni bilioni 1. Biashara zinaenda hivyo. Hapo tunakuwa tumemaliza. Vilabu vyenyewe viko responsible kutengeneza vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinachangia kuingiza pesa kwenye klabu. Mfano klabu ya Bayern Munich wana zile glass maalum za kunywea bia.
Scarf.
Unajua moja kati ya sifa kubwa za lile jiji la Bavarians ni wapiga mma wazuri sana. Wanapiga maji kweli kweli na wana maglasi yao yale makubwa. Sasa mtu anajisikia tu ufahari anapopiga mma, ameingia kwenye friji yake, anachukua kimiminika cha baridi, amemimina kwenye glass, ina nembo ya timu yake ya Bayern Munich, ina nembo ya timu yake ya Manchester United. Anapata ufahari kwamba nimenunua glass, napiga mma kwenye glass yenye nembo yangu, lakini kuna pesa imeingia kwenye club, nimechangia. Mashuka. Timu zinatengeneza mashuka, watu wanaenda kwenye duka, vibendera, yes, scarves zile, key holders watu wanazo, mpaka socks.
Bado kuna hivi vibendera tunavionaga, scarf, key holders hizi.
Kuna hizi timu nyingine zimetengeneza mpaka nguo za ndani. Watu wanajisikia ufahari.
Ah,
Seriously. Seriously, mimi nilibahatika kupata ya Manchester United. Seriously, sikutanii.
Kipindi ukiwa mdogo au oho.
Ah, no, mtu mzima. Watu wanacheza na fursa za kibiashara. Kama CR7 ameweza kutengeneza nguo ya ndani, vipi kuhusiana na timu ishindwe kutengeneza nguo za ndani? Kuna vitu vingi ambavyo hizi teams, labda Simba akaamua kutengeneza boxer za Simba. Kuna mashabiki wangapi wa kiume wa Simba watavaa hizo boxer? Yanga wakaamua kutengeneza hizo boxer. Kuna mashabiki wangapi wa kiume wa Yanga ambao wanaweza kuvaa hizo boxer? Yaani kuna fursa nyingi sana kwenye kuuza vifaa vya michezo ambavyo vingeweza kuwa ni vyanzo vya mapato kwa hivi vilabu. Kwa hiyo unaona viongozi wetu kama hawafahamu faida ya hizi biashara ndogo ndogo.
Sawa, sasa unajua au wanashindwa. Unajua hapa swali inawezekana wanafahamu lakini wanashindwa namna ya kuanza kutengeneza deals za kusambaza hivi bidhaa.
Unaambiwa si hakuna mtu atake kuona wewe hujui chochote ukihitaji msaada kutoka kwa mtu mwingine. Na ndio maana kuna watu wa masoko, mzee wangu. Watu wanalipwa pesa nyingi, ni kazi yao. Kazi yao kuumiza vichwa, tunauzaje bidhaa ya hizi timu? Yeye ndio anakaa chini, ana create hizo strategies, miundombinu na mikakati ya kuhakikisha hizo bidhaa za timu zinauzika. Kinachoshindikana ni sehemu moja. Mtu kwenda kumchukua mtu wa masoko ambaye ni mtaalamu, sio tu just mtu wa masoko. Mtu wa masoko ambaye ameshafanya kazi kwenye taasisi kubwa na amefanya kitu ambacho umekiona. Unapomchukua unajua kabisa huyu namlipa mshahara wangu labda wa milioni 10 kwa mwezi, ananiingizia milioni 50, milioni 30, milioni 200, milioni 300 kwa mwezi. It's a win-win situation. Kwamba unajua kabisa nina mtu mtaalamu ambaye atakuwa ana uwezo wa kutengeneza njia za kuuza bidhaa zangu na mimi nikaweza kunufaika kama timu. Kwa issue ni
Sawa, Ayubu, jana kwenye mitandao ya kijamii tuliona mjadala mkubwa kabisa ukiwa ni kwanza klabu ya Simba jezi zake kuchelewa, lakini Yanga jana wakati wakiwa wanafanya mazoezi uliona walikuwa na jezi tofauti na ile ambayo ilitumika kwa msimu uliopita. Sasa watu wakawa wanajiuliza kuwa pengine ndio jezi mpya ya msimu ujao ile ndio iko vile, lakini maswali yakawa mengi. Kuna utaratibu wa kuiga jezi kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Kwa kiasi kikubwa utaratibu wa kuigaigana au kuigana igana jezi kwa kiasi unaweza kusaidia jezi isiuzike, yani biashara isifanyike kwa kiasi kikubwa, au inakuwaje? Kwa sababu kwa mfano niliona picha moja ya jezi ya Plateau pamoja na jezi ya Yanga, kwa maana kwamba kama mtu alinunua jezi ya Plateau maana yake hatakuwa na maana tunajua Plateau alicheza na Simba hapa na mashabiki walinunua pia jezi. Maana kama mtu alinunua jezi ya Plateau hatakuwa na haja ya kununua jezi ya Yanga tena hivyo. Kwa hiyo mimi sioni kama inakaa vizuri hii. Pengine wanaweza hii taratibu ya kuigaiga inaweza ikawa inaleta shida pia hata kufanya biashara.
yeah, of course inaweza ikawa ina madhara kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kama umeiga jezi ya Plateau na mshabiki wa Yanga aliweza kununua jezi ya Plateau walipokuwa wakicheza dhidi ya Simba, kwa sababu tu kuna mfanano wa rangi na the way ile jezi ilivyotengenezwa, mshabiki anaweza kaingia na ile jezi kwenye game ya Yanga akiwa anacheza na timu yoyote, kwa sababu kuna mfanano wa rangi, kuna mfanano the way jezi ilivyotengenezwa, ikawa ni hasara kwa club.
Muonekano kila kitu.
Kwa hiyo hapa ndipo watu wa design wanapoingia, wasidharau jezi ya mazoezini, kwa sababu pia vilabu vikubwa vinafanya biashara ya hizo jezi za mazoezini, watu wananunua.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo wanaposema hii ni jezi tu ya mazoezini, haikupi uhalali wowote wa wewe kwenda kucopy and paste ya jezi ya timu kutoka Nigeria. Hapa ndipo uvivu wa designers unapoingia. Umiza kichwa. Yanga walikuwa wana jezi zao za miaka ya 60 huko. Kwa nini usirudishe ile jezi ya miaka 60 kwa design tofauti?
Walifanya hivyo Chelsea.
Manchester United walifanya hii jezi ambayo wanatumia sasa hivi ni ya nyuma mwaka 1968.
Walifanya pia. Ni ya nyuma.
Wameidesign tu kitofauti. Kwa hiyo mashabiki ambao hawakuwepo kipindi hicho wanajisikia ufahari kwamba okay, tunavaa jezi ambayo ilitupa heshima huko nyuma, ilitusaidia sisi timu ambayo inatoa kombe la kwanza la klabu bingwa barani Ulaya, Manchester United, walivaa hizi jezi.
Wanajisikia ufahari pia.
Mshabiki anakuwa ana ile ufahari kwamba hii jezi ilituheshimisha. Liverpool walirudisha pia jezi zao za miaka ya nyuma ya 80 ile ambao walifanya vizuri kwenye mashindano ya bara la Ulaya. Kwamba mshabiki anakuwa na furaha kwamba hii jezi ilituheshimisha miaka ya 80. Hivyo ndivyo vilabu vikubwa na watu ambao wa design wanavyofanya kazi. Our copy and paste. Wao wanakaa wanaangalia, okay, Rangi zetu sisi official za timu ni zipi?
Ni hizi.
Ni hizi. Okay. Rangi ya nyumbani inatakiwa iwe ni ipi? Labda kijani. Inatengenezwa jezi ya kijani pale. Ugenini tunataka tukacheze na jezi rangi gani? Njano for instance. Okay, hii njano naitengenezea vipi ili tuweze kupata nakshi iliyo nzuri? Utakuta hapa sijui inawekewaje, sio hapa inawekwaje, lakini kwa zile rangi official za club.